Leo ni ibada maalumu ya meza ya Bwana, na kwa kuwa ni ibada maalum ya meza ya Bwana, basi ni vyema hata ujumbe huu wa leo uelekee huko na ubakie huko huko. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii njema ambayo Bwana umeiachilia kwetu kwa makusudi maalum. Pokea sifa na utukufu, wewe ambaye mwenye kutenda zaidi ya mwanadamu, mwenye kufanya zaidi ya yote awezaye kufanya. Tuko hapa mbele zako wakati huu Mungu, tunaomba ukatuandae mioyo yetu kupitia neno hili tukaweze kushiriki meza ya Bwana ipasavyo, na sifa na utukufu ziendelee kubaki kwako e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba ya yote tukiamini na kushukuru, na watu wa Mungu tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Basi kwa wewe ambaye unaandika, kwa maana kuandika ni jambo jema, andika damu inenayo mema. Damu inenayo mema. Damu inenayo mema. Katika Biblia Takatifu kuna vifungu vinne vya maandiko vinavyoelezea vizuri sana kuhusu meza ya Bwana. Vifungu hivi ni kama ifuatavyo. Kifungu cha kwanza ni Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 hadi 29. Kifungu kingine ni Marko sura ya 14 mstari wa 22 hadi 25. Kingine ni Luka sura ya 22 mstari wa 15 hadi wa 20. Na cha mwisho ni Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 hadi 25. Katika vifungu hivi nilivyovitaja vimepanua wigo mkubwa wa kuelewa hasa nini maana ya meza ya Bwana na umuhimu wake ni upi hasa kwenye maisha yetu ya sasa, kwa kuiangazia damu ya Yesu inenayo mema. Lakini pamoja na hayo yote, mafungu haya yametoa utaratibu mzuri kwa vile ambavyo wewe na mimi tunapaswa kushiriki meza ya Bwana. Kwa utaratibu kabisa umeandikwa vizuri. Hivyo basi, tunapozungumzia habari ya meza ya Bwana kwa tafsiri kwa mujibu wa maandiko haya ambayo nimeyasema, meza ya Bwana ni ibada maalum, ibada maalum ya kushiriki mwili na damu ya Yesu. Ibada hii imepewa majina mengi. Inaitwa karamu ya Bwana kama jina moja inayoeleza juu ya meza ya Bwana, lakini pia inaitwa chakula cha Bwana.
Pia inaitwa sherehe ya Bwana ambayo ameiagiza ifanyike kwenye kusanyiko la watakatifu kama hivi tulivyo hivi sasa. Kwa kuwa karamu hii ni maalumu sana, basi inaandaliwa na kuhani wa Mungu aliye juu au kuhani wa madhabahu kwa lengo la kutimiza agizo la Bwana, lakini pili, kwa lengo la kuachilia baraka. Kuna baraka katika kushiriki meza ya Bwana. Hii baraka inatoka kwa Kristo Yesu mwenyewe kupitia kinywa cha mtumishi wake kuhani wa hiyo madhabahu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Anasema, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari unaofuata, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Maandiko hapa yanatueleza vizuri kabisa mwanzo wa meza ya Bwana kuanza kuandikwa kwenye Agano la Kale. Tunamuona Melkizedeki ambaye ni mfalme wa Salemu. Huyu Melkizedeki ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, anayefananishwa na Kristo Yesu, kwa sababu haijulikani mwanzo wake, haijulikani mwisho wake. Hana mwanzo, hana mwisho, hana wazazi, hana baba wala hana mama. Melkizedeki amemfikiria Ibrahim akiwa na mkate pamoja na divai. Hili neno mkate na divai linatueleza juu ya meza ya Bwana ambayo ameiandaa Melkizedeki kama kuhani wa Mungu aliye juu sana. Katika mstari unaofuata wa 19 tunaona sasa akambariki Melkizedeki aliyeandaa karamu ya Bwana akimletea Ibrahim mkate pamoja na divai. Maandiko yanasema akambariki, kuonesha kwamba katika meza ya Bwana kuna baraka, kuna namna ambayo Mungu anaachilia kugusa watu wake. Hiyo namna inaitwa baraka, lakini hiyo baraka inatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu aitwaye kuhani wa Bwana, kuhani wa madhabahu. Anapaswa kutamka baraka kwa yule ambaye anashiriki meza ya Bwana, kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu ameamuru baraka iweze kutoka kwenye mwili na damu yake. Mpigie Bwana makofi mengi. Alafu angalia kitu cha ajabu hapa. Akasema Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Alafu tunaona baada ya baraka hizi Ibrahim akatoa, hebu sema akatoa, akatoa fungu la kumi. Fungu la kumi ni aina ya sadaka.
Sadaka ikaambatanishwa na meza ya Bwana. Alipotamka neno la baraka, huyu aitwaye Ibrahim baba wa imani alipoamka na kuona kwamba baraka hizi zimetamkwa kwangu, akatoa fungu la kumi. Fungu la kumi limeandikwa hapa kwa makusudi kabisa kuonesha katika meza ya Bwana inatakiwa iambatanishwe na sadaka, iambatanishwe na matoleo, iambatanishwe na kile ambacho unakiachilia kutoka moyoni. Unasema hivi ndivyo ambavyo Bwana amenibariki leo kwa kushiriki mwili na damu yake, nami leo ninamtolea Bwana leo sadaka yangu inajiambatanisha na baraka za Bwana. Pige Bwana makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe sadaka ni kitu cha namna yake tunaposhiriki chakula cha Bwana. Na kwa nini sadaka, watumishi wa Mungu? Kwa sababu tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu, tunashiriki umauti wake Yesu. Ile ilikuwa ni sadaka tosha kwa ajili yako wewe. Nawe pia unajiungamanisha na sadaka hii unaposhiriki mwili na damu ya Yesu kwa kutoa pia. Na unapotoa unaisukuma ile baraka ambayo Mungu ameiachilia kwako kwa kinywa cha mtumishi wake kuhani wa hiyo madhabahu. Pige tena Bwana makofi mengi. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Melkizedeki huyu ambaye ni kuhani wa Mungu, kuna kitu aliona kwa Ibrahim. Lakini pia Ibrahim kuna kitu alikiona kwa Melkizedeki. Ndio maana muunganiko huu kwenye meza ya Bwana ukafanyika katika uzuri na utaratibu unaofaa. Hii ina maana kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana lazima kuna kitu kione kwa Bwana. Kuna kitu lazima ukione kwa Bwana. Lakini pia Mungu naye anaona kitu kwako. Unaposhiriki empty, kwa sababu tu unashiriki bila kuona kitu kwa Bwana, bado hujafikia kile ambacho Mungu anataka. Unapokuja hapa unaona nini? Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, kile ambacho unakiona kwenye mwili wa Yesu kinafanyika kwenye madhabahu ya Bwana. Kile ambacho unakiona ndani ya damu ya Yesu ndicho ambacho Mungu anakiruhusu kifanyike madhabahuni mwa Bwana, kwa sababu Mungu pia naye ameona kitu kwako, na kuona kwake Mungu ameruhusu chakula cha Bwana kifanyike hapa. Pigie tena Bwana makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya maandiko ambayo nimekupa manne, najaribu kueleza tu nini maana ya meza ya Bwana. Inaeleza pia utaratibu, na nitakuwa sijafanya haki mbele za Mungu kama nitaendelea mbele kabla kueleza utaratibu huu. Safari ni ndefu, lakini acha tueleze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ni ibada maalumu, basi ina utaratibu wake wa namna ya kushiriki. Utaratibu wa kwanza ambao ni muhimu sana ni utaratibu wa kujihoji mwenyewe, kujihoji ndani ya nafsi yako, kujihoji moyoni, kujipambanua mwenyewe. Hakuna utaratibu mkubwa zaidi ya huu ambao nauanza kueleza hapa, kwa sababu meza ya Bwana pamoja na kwamba imeachiliwa kwenye kusanyiko, ni ya mtu binafsi, ina manufaa kwa mtu binafsi kwanza. Ili lete manufaa kwako, hauna budi kujihoji, kujitathmini, hali yako ya kiroho ikoje, mahusiano yako na Mungu yakoje. Kwa sababu kama hauwezi kujihoji vizuri, ni dhahiri kabisa hauwezi kuingia kwenye toba. Ili ufanye toba ya kumaanisha, unapaswa ujitathmini kwanza, Mahusiano yako na Mungu yamekaaje? Alafu unapotathmini unagundua kwamba kuna mahali fulani ulimwacha Bwana. Ndipo hapo sasa Roho Mtakatifu anakusukuma uingie kwenye matengenezo yaitwayo toba. Hii ndio jambo la kwanza la kujioji. Paulo wakati anawapa maelekezo kanisa la Korinto, hili ni jambo ambalo aliwaambia kila mmoja anapaswa kwanza ajioji mwenyewe, ajitathmini mwenyewe, ajikague kabla kwenda kushiriki chakula cha Bwana. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11, katika yale maandiko yetu manne, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kwenye ule mstari wa 28. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 28 anasema, lakini kila mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Hawezi kufanya tathmini yake ya moyo, mahusiano yake na Mungu yamekaaje? Swali la kujioji, hali yako ya kiroho ikoje? Je, kuna kizuizi chochote ambacho kinakuzuia kushiriki mwili na damu ya Yesu? Kipi hicho? Kama kipo, ipo damu ya Yesu ambayo inakutaka uingie kwenye toba, utengeneze, upangue vizuizi hivyo. Katika hali ya kujioji ni hali ya kujichekecha mwenyewe. Unaona Paulo anaposema lakini kila mtu mwenyewe ajioji, kuonesha kwamba meza ya Bwana sio jambo la kukurupuka, sio jambo kwa sababu fulani ameenda nami niende, kwa sababu sijui mahusiano yake na Mungu huyu fulani aendaye mbele. Mimi je, nimekaaje na Bwana? Mahusiano yangu na Mungu yamekaaje? Alafu unapojioji utaona Bwana anasema nawe. Lakini jambo jingine ambalo la muhimu sana, kama utaratibu ambao Paulo anaueleza kwenye mstari wa 17 hapo hapo Wakorinto 11:17 na ule mstari wa 18, anazungumza kwa habari ya pasiwepo na faraka ndani ya moyo, pasiwepo na mafarakano ndani ya moyo, hali ya tofauti aidha kwako na mtu isiwepo. Kwa lugha nyepesi anazungumza kwa habari ya kupatana kwanza kabla ya kuja kushiriki mwili na damu ya Yesu. Nami naomba nisome andiko hili, ni la muhimu sana. Anasema kwa maana, mstari ule wa 18, tuanzie kwa 17, huo tuanzie huo. Lakini katika kuagiza haya siwasifu, ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kumbe mnaweza mkakusanyika sio kwa faida bali kawa ni hasara. Kwa nini iwe ni hasara? Dhumuni lako upate faida, kwa sababu kusanyiko la Bwana kuna faida ya Bwana ambayo ameiachilia. Mahali ambako watumishi wake wapo, kama hapa tulipo, ni mapenzi ya Mungu kuona unafaidika na kile kinachofanyika kwenye madhabahu ya Bwana. Lakini kama hakuna faida, kuna hasara, kuna sababu, kwa sababu sio hali ya kawaida. Kwenye mstari wa 18 anaeleza sababu za kupata hasara kwenye kusanyiko la Bwana. Anasema kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu. Hapo kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Na utaendelea kusoma mistari inayofuata. Paulo ameona faraka kwao, watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya meza ya Bwana. Analita kusanyiko hili ambalo lina faraka ni kusanyiko la hasara, pamoja na kwamba anakwenda kushiriki mwili na damu ya Yesu. Anapoiona faraka ndani ya mioyo ya watu hao, anaona hasara, Aoni baraka za Bwana, anaona kupoteza, aoni kuongezeka kwa Bwana, anaona namna ambayo haijakaa sawa kwa sababu ya faraka iliyopo ndani ya mioyo ya watu ambao wamekusanyika kwenye kusanyiko la meza ya Bwana. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo tunaikataa faraka ya aina yoyote ile, haina sehemu kukaa ndani ya mioyo yetu, tunaifuta kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sema hakuna faraka. Sema hakuna faraka ndani ya moyo wangu mimi. Hakuna chochote kitakachonizuia leo kushiriki meza ya Bwana. Pige Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, kanisa la Bwana. Unajua faraka inazungumza pia kwa habari ya tofauti kati ya mtu na mtu. Pakiwepo mtu mmoja hapa miongoni mwetu ambaye haongei na fulani, alafu akapokea mwaliko wa kuja hapa kushiriki meza ya Bwana. Huyu mtu anatakiwa kwanza ajihoji, ajikague vizuri. Kwa nini haongei na ndugu yake wa kiroho? Kuna shida gani? Kama bado ana shida na mtu na watu, anatakiwa atengeneze kwanza. Akienda bila matengenezo mazuri, hawezi kufaidika na meza ya Bwana, kwa sababu ndani yake kuna faraka. Faraka kwanza iondolewe, watu waongee, watu wapendane, watu waishi pamoja, watu waelewane, watu wachukuliane, watu wahesabiane haki, watu watembee pamoja, watu waweze kila mmoja kusema huyu ni ndugu yangu, huyu sina chuki naye, huyu ninaongea naye. Kwa namna hiyo anapokuja hapa, mtu huyu ametimiza takwa la kuondoa faraka ndani ya moyo wake, na baraka hizi zitakuwa ni sehemu yake. Mpigie tena Bwana makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Tusogee mbele kidogo hapo. Umuhimu wa meza hii ya Bwana. Apostle mwanzo alisema neno moja zuri sana. Tujifunze umuhimu wake ni nini, asili yake imetokea wapi na nini. Umuhimu wa meza hii ya Bwana ni nini kwenye maisha yetu ya leo? La kwanza kabisa ambayo ni la muhimu kwa vipaumbele vyangu mimi ni kuhuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa kuleta tumaini jipya. Kuihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa kuleta tumaini jipya. Sasa naomba unisikilize vizuri kwa umakini. Katika maisha ambayo tunayoishi, kila mmoja bila kujali kiwango chako cha wokovu kikoje, kuna kitu kinaitwa changamoto ambazo lazima utapitia tu. Na moja ya changamoto ambayo ninaamini kila mtu anapitia ni changamoto ya kiafya. Changamoto ya kiafya imekuwa ni fungu la wote. Napozungumza changamoto ya kiafya, sina maana tu ya kuumwa ugonjwa, sio tu kwenye wigo mdogo wa namna hiyo, ile namna tu ya kuwa na msongo wa mawazo wa maisha. Labda maisha yamekuwa ni magumu sana kwako kiasi kwamba hauna msaada wa kawaida. Imefika wakati mpaka mwili unadhoofika kwa sababu ya mawazo, na ukifikia hapo maana yake unaumwa tu wewe. Huo ni ugonjwa tu wa kawaida, kwa sababu ndio lango la presha na magonjwa mengine hapo. Na kuna watu ambao wanapitia kwenye changamoto kiasi kwamba wanakata tamaa za maisha. Hii yote pia ni changamoto ambayo inaathiri mwili wako na afya yako, pamoja na changamoto ya magonjwa ambayo mwanzo nimeisema. Katika changamoto zote hizi, unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, Kitu kile ambacho Mungu anafanya, anakwenda kubusti habari ya afya yako, anakwenda kuinua tena afya yako, anakwenda tena kuiuisha afya yako, kuifanya afya ambayo imeteteleka isimame kwenye mstari ambao Bwana anautaka yeye. Ndio maana kwenye Zaburi ya 23 ule mstari wa 3 anasema, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye ambaye anakuuisha nafsi yako, anakuongoza pia, anajua yale ambayo unayopitia. Lakini kwenye chakula cha Bwana, kwenye damu ya Yesu, hapo ndiko mahali ambako Mungu anagusa changamoto yako kwa habari ya afya, anakuleta tena kwenye tumaini jipya. Pigie Bwana makofi mengi. Ngoja nikupe mifano mingi zaidi kwenye hili eneo la muhimu sana. Kama ni msomaji mzuri wa maandiko matakatifu, utagundua kwamba Yesu Kristo mara tu baada ya kufa na kufufuka aliwatokea wanafunzi wake muda wa siku 40. Wanafunzi wake muda wa siku 40 aliwatokea. Na hawa wanafunzi wake hawakuwa tu wale 12, bali pia wengine walikuwa ni wafuasi wake. Na hawa wanafunzi wake pamoja na wafuasi wake ambao aliwatokea muda wa siku 40, mara nyingi alipowatokea alitwaa mkate, akaumega, akaubariki, akawapa wale. Na walipokula walipata tumaini jipya la maisha yao ya kihuduma. Maana yake kile chakula ambacho Bwana aliwapa kiliwainua tena, kikawasimamisha tena, kikawapa kusonga mbele vizuri, pamoja na kazi ambayo wanaifanya. Bwana alipowapa chakula aliwafanya wasogee mbele kwenye kazi ya Bwana. Maandiko sehemu nyingine anasema wakafumbuliwa macho, wakaguswa akili zao, wakapata kuelewa na maandiko, kwa sababu ya chakula cha Bwana, kwa sababu ya meza ya Bwana, kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu anarejesha tumaini jipya kwenye chakula cha Bwana. Hili tumaini jipya leo amelikusudia kwa ajili yako sahihi, amelikusudia kwa ajili yako wakati huu, kugusa maisha yako, kugusa mwili wako, kugusa hali unayopitia, akulete tena kwenye tumaini jipya. Pigie Bwana makofi mengi. Kwa muda wako kasome kitabu cha Luka sura ya 24 kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 35. Luka sura ya 24 mstari ule wa 13 hadi mstari wa 35. Nikueleze kidogo ili eneo la muhimu. Kulikuwa na wanafunzi wawili. Hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Hawakuwa mitume, lakini walikuwa ni wafuasi wa Yesu. Na walikuwa wameshika njia kutoka Yerusalemu siku ya tatu, wanaelekea kijiji cha karibu kinaitwa Emau. Mmoja kati ya hao alikuwa anaitwa Kleopa, kama mzee wetu hapa Kleopa Simule. Barikiwe sana baba. Alikuwa anaitwa Kleopa na mwenzake. Wanatembea wanasemezana. Wanatembea wanasemezana. Na walipokuwa wanasemezana, Yesu naye akajiunga nao pamoja. Katika yale maneno walikuwa wakisemezana, yanaonesha walikata tamaa. Wakasema, Yesu wa Nazareti, mtu ambaye tulitegemea ukombozi kwake, tulitegemea mambo makubwa kwake. Walikata tamaa, waliona kana kwamba imekwisha, lakini haikuwa hivyo kwa Yesu. Kufa kwake ni ushindi, kufufuka kwake ni ushindi, ambao leo ndio jeuri yetu sisi, jeuri yetu dhidi ya nguvu za giza, jeuri yetu dhidi ya mapepo, jeuri yetu dhidi ya ngome. Damu ya Yesu inatupa kushinda zaidi ya kushinda, lakini hawa watu walipoteza tumaini. Yesu akauliza, mnasemezana nini ninyi? Akamwambia yule Kleopa, akamwambia Yesu, kwani wewe ni mgeni hapa Yerusalemu? Haujui mambo yaliyotokea hivi karibuni? Yesu akamwambia, ni mambo gani? Akamwambia juu ya Yesu wa Nazareti, Jinsi ambavyo alikuwa mkuu na alikuwa ni mtu wa Mungu, walipoteza tumaini. Na ukiendelea kusoma mistari ya chini hapo kuanzia 30 ambacho kinachoelezwa kwamba kusanyiko lote limechukua sehemu ya mwili wa Yesu kama umoja wa kanisa, kama umoja wa watu wa Mungu, kama umoja wa wale wanaoshiriki meza ya Bwana. Kwenye hili eneo Mungu anaimarisha umoja wa kanisa. Kumbe meza ya Bwana, ushirika wa kwanza ni kuimarishana wenyewe, kuwa na umoja wa kusanyiko, kuwa na umoja wa kanisa, kwa sababu mwili ni mmoja na mwili huo ni Kristo Yesu. Kila mmoja ana sehemu kwenye mwili huo, amechukua sehemu ya mwili huo. Pigie Bwana makofi mengi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Leo tumeendelea kidogo, tumetengenezewa mikate midogo midogo, lakini haikuwa hivi hapo mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni mkate mmoja, mwili mmoja, na kila mmoja anachukua sehemu yake kuonesha huo mwili mmoja ni Yesu Kristo. Na kila mmoja anapochukua sehemu yake ni kuimarishana. Kanisa linakuwa na umoja. Hili ni tokeo ama faida ya muhimu katika meza ya Bwana. Huchochea umoja, hueleza juu ya umoja wa kanisa. Huu ni ushirika ndani ya Kristo kwenye kanisa. Lakini kwa habari ya kikombe cha damu, kikombe nacho kilikuwa ni kimoja tu, ambapo Yesu alikuwa akinywa, alafu anasema kikombe hiki ni kikombe cha agano jipya, kunyweni hivi kwa ukumbusho wangu. Alipokunywa Yesu alikwenda kumpa mtume mwingine.
Mtume naye alipokunywa akampa pia mwingine. Hatimaye wote wakawa wamekunywa damu ya Yesu, kuonesha kwamba hawa ambao wanashiriki damu ya Yesu inawaungamanisha ndani yangu mimi, inawafanya wawe wamoja kiroho, watembee pamoja kiroho. Ndio maana kwenye kanisa la kwanza hawezi kuona magongano, kwa sababu damu ya Yesu ilipoachiliwa kwa kanisa walitembea pamoja, roho zao ziliungamanishwa na Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo umoja wa kiroho ulikuwa ni mkubwa kuliko mambo mengine yote yale. Na kwa sababu hiyo miujiza ilikuwa haizuiliki, matendo makuu yalikuwa hayazuiliki. Watu hawa wameketi pamoja kwa umoja. Pige Bwana makofi mengi. Are we together? Tupo pamoja watumishi wa Mungu. Hebu angalia hili jambo la ajabu, vile ambavyo Yesu anakunywa damu yake, zao la mzabibu, alafu anampa mwanafunzi mmoja, let's say Simon Peter, Petro, anapewa Petro, Petro naye anampa Yohana, Yohana anampelekea Mathayo na kuendelea hivyo. Hawa watu kwenye ulimwengu wa roho wameungamanishwa, wamenywea kikombe kimoja cha damu ya Yesu. Yesu analeta tokeo la maana kwenye kusanyiko kuimarisha ushirika wa kiroho. Sema amen. Pigie tena Bwana makofi mengi. Nimemwomba Roho Mtakatifu niende taratibu, nisubiri, yani hapa anajizuia. Bwana asifiwe sana. Lakini tokeo nyingine la muhimu sana ni kutangaza mauti ya Kristo hata ajapo. Kutangaza mauti ya Kristo hata ajapo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa namna gani? Kivipi? Unisikilize. Asemapo mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, anasema juu ya mwili na damu yake, sawa. Anasema kwa kufanya hivyo mwaitangaza mauti ya Bwana. Tunafahamu kabisa ya kwamba Yesu Kristo aliteswa, alikufa na siku ya tatu alifufuka katika wafu. Hilo tunalifahamu. Anasema kwa kushiriki mwili na damu yake mnatangaza hiyo mauti, mnatangaza kifo cha Yesu, mnatangaza kufufuka kwa Yesu. Lakini hata ajapo, hata atakapokuja kwa mara nyingine, maandiko yanasema Yesu atakuja tena kwa mara ya pili. Katika meza ya Bwana ni vile kutangaza agizo, kutangaza kile ambacho Bwana amekifanya, kutangaza juu ya mauti yake, kutangaza juu ya kifo ambacho kilifanyika pale msalabani. Kwenye kitabu kile cha Kutoka kimeweka maelezo mazuri kabisa. Kumbuka kitabu tu cha Kutoka na vitabu vingine vya Agano la Kale vinaeleza juu ya mambo ambayo yajayo baadaye. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 13, Yesu anaelezwa pale kwa mfano wa mwana-kondoo. Kinachozungumziwa pale ni juu ya mauti ya Bwana hata ajapo. Hiyo mauti ya Bwana hata ajapo, unaposhiriki meza ya Bwana unaitangaza kuanzia pale mwanzo kwenye Kutoka mpaka mahali ambako Yesu Kristo alisulubiwa mpaka wakati huu na kuendelea. Mpige Bwana makofi mengi. Anasema na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, isiwapate pigo lolote Likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Labda niweke kumbukumbu kidogo. Wakati Mungu anawatoa Waisraeli taifa lake utumwani Misri, baada ya kukaa muda wa miaka 430, aliwapiga Wamisri kwa mapigo 10. Pigo la mwisho la wazaliwa wa kwanza kufa wa mwanadamu na mnyama ilikuwa ni pigo ambalo lilimwacha hoi Farao na kuwaruhusu wana wa Israeli watoke kwenye mipaka yake. Usiku ule kabla ya kutoka, Mungu alitoa amri, sio agizo, amri, kwa sababu asiyetii amri atahukumiwa, atakula kile ambacho anastahili kula, kama ni adhabu itampata. Akatoa amri kwa Musa kumwambia taifa la Israeli, kila nyumba litwae mwana kondoo mmoja wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja, asiyekuwa na dosari lolote lile, na wamchinje. Alafu kilichokusudiwa pale sio kwa habari ya nyama tu. Lengo ambalo limelengwa pale ni kwa habari ya damu, kama damu. Anasema hiyo damu akaipake kwenye miimo ya milango ya nyumba za Waisraeli. Mungu anatafuta nini kwa taifa hili? Anatafuta utii. Kwa yoyote atakayetii kuchukua damu ya mwanakondoo na kupaka kwenye nyumba yake atakuwa salama. Atakayepuuzia hiyo damu atapigwa sawasawa na Misri atakavyopigwa. Kuonesha kwamba damu ya Yesu ambayo imeachiliwa tayari inataka pia imani yako na utii sawasawa na vile ambavyo yeye Bwana anataka. Ukipuuzia kupigwa, unapigwa kama anavyopigwa mtu mwingine wa mataifa, kwa sababu pigo la mataifa lilikuwa ni pigo ambalo limekusudiwa kwao, lakini Mungu alikusudia kuwahifadhi watu wake kwa kuitii damu ya mwanakondoo wa Mungu, damu ambayo inafunika, damu ambayo inaweka ulinzi. Kwa damu hii aliwaagiza wajilinde nayo. Hii haina maana Israeli walikuwa ni watakatifu sana kuliko Wamisri. No, walikuwa wanakaa mipakani mwao, walikuwa wanakaa ndani ya nchi yao. Mungu akaachilia amri, wakajilinda. Sasa kile ambacho kimeelezwa hapa kwenye Kutoka 12:13 ni picha ambayo ya mwanakondoo aitwaye Yesu. Tumesoma kwenye kitabu cha Wakorinto, anasema mlapo mwili na damu ya Yesu mwaitangaza mauti ya Bwana, mwatangaza kilichotokea Misri, mwatangaza kinachoendelea kutokea hata leo, kwa sababu damu inakomboa hata leo, damu inafanya kazi hata leo, damu inaokoa hata wakati huu. Pige Bwana makofi mengi. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika meza ya Bwana tumeona kuna mkate ambao tumeona unawakilisha mwili wa Yesu. Lakini pia tumeona kuna kikombe, kikombe cha zao la mzabibu au huitwa divai, yenye kuwakilisha damu ya Yesu ya agano. Hii damu ya Yesu ya agano ndiyo damu inenayo mema ambayo leo tunakwenda kushiriki hapa. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Tubakia hapo sasa kwenye damu inenayo mema. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 Mstari wa 24 unayetuwekea maandiko, weka pozi hapo hapo mpaka kiweze kueleweka hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nakwenda kusoma, anasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya. Subiri. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Tafsiri ya neno mjumbe wa agano jipya ni mpatanishi wa agano jipya. Neno mjumbe halina maana ya messenger kama wakala wa kawaida, bali lina maana ya mediator, mtu ambaye anasimama katikati ya Mungu na mkosaji, kumfanya mkosaji hawezi kupatanishwa na Bwana, kumfanya mkosaji hawezi kuhesabiwa haki, kwa sababu pasipo huyu mjumbe mkosaji hawezi kuhesabiwa haki, si kwa matendo ya sheria, si kwa habari ya kushika dini, si kwa habari yoyote ile, bali kwa habari ya mjumbe ambaye ni mpatanishi wa agano jipya. Kule chuoni mahali ambako nilipata neema kusoma, tuliona clip moja ya video fupi. Ilikuwa ni clip ya kutengeneza video clip ndogo. Ikamuonesha mtu mmoja ambaye alikuwa akiishi duniani, mtakatifu, ameokoka huyu, Bwana asifiwe kwa nyingi huyu. Alikuwa anajitahidi kwa Bwana, alafu ghafla akafa. Alafu video hiyo ikaendelea kuonesha watakatifu wengine ndani ya kanisa, ambao wengine walikuwa ni wachungaji, wengine walikuwa ni waombaji, lakini njia zao zilikuwa mbaya. Na wachungaji nao bahati mbaya njia zao zilikuwa mbaya. Yaani kuonesha pamoja na kuhudumu walikuwa na makando kando, walikuwa na mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, anayafanya kwa siri. Lakini akija hapa, ni mtumishi huyo. Sasa najaribu kueleza juu ya mjumbe. Alafu hao wote wakafa. Ile video ikaonesha sasa kule mbinguni wamesimama kwa mmoja ambaye anahukumu. Kwa kumwogopa Mungu akumweka Mungu, akaweka tu kama mtu hivi ambaye anahukumu kila mmoja anayekuja, wako kwenye line hivi wanakuja. Akaja wa kwanza ambaye alikuwa ni muombaji mzuri sana, lakini bahati mbaya naye njia zake zilikuwa mbaya. Na pale walikuwa wanaonesha hawahitaji maelezo, kuna faili liko pale limeandikwa fulani bin fulani, come next, ameingia pale. Faili anafungua, anafungua, anaona okay sawa. Anamaliza anaambia okay sawa, tumeona faili, nenda kwenye mzani, kipimo cha mwisho. Kwenye nini? Mzani. Kwa hiyo akasimama kwenye mzani. Mzani ukaenda kwenye viwango vya utakatifu, alafu ghafla akapotea ukaja kwenye zero. Kaambia rudi kule motoni. Nilikuwa naomba rudi kule. Akaingia kwenye moto. Akaja wa pili pia, mzee wa kanisa huyo. Mzani ukamkataa. Akaja mchungaji ambaye naye alikuwa hayuko vizuri na Bwana. Mzani pia ukamkataa. Akaja wa mwisho ambaye hakuwa mtumishi aliyesimikwa madhabahuni, alikuwa ni mtendakazi wa kawaida tu, yani a normal person. Lakini alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Akaenda pale na faili lake, akaenda kwenye ule mzani. Ule mzani ukaenda na wenyewe unarudi kwenye zero kumkataa. Alafu ghafla akatokea Yesu nyuma yake, akamtoa huyu jamaa akamweka kule, akasimama Yesu mwenyewe ambaye ni mtakatifu wa watakatifu. Mzani ukatiki ta. Bwana asifiwe sana. Akamwambia bwana mdogo nenda, kuonesha kwamba pamoja na viwango vyake vya utakatifu bado alimhitaji mjumbe wa agano jipya ili awe salama. Alihitaji mpatanishi ili awe salama. Huyu mpatanishi ambaye sisi pia tunamhitaji ili tuwe salama anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Pige Bwana makofi mengi. Anasema na damu ya kunyunyizwa. Swali la kujiuliza, hiyo damu ya kunyunyizwa ilinyunyizwa wapi? Kwa nini inyunyizwe? Kulikuwa na shida gani mpaka inyunyizwe? Nimekueleza hapo mwanzo jinsi ambavyo damu ilipakwa kwenye nyumba za wana wa Israeli wakaokoka. Ile pia ni damu ya kunyunyizwa. Lakini si hivyo tu, ukisoma kwa habari ya Haruni ambaye alikuwa naye kuhani, alipoitwa kwa kazi ya ukuhani, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kutoka somewhere, Haruni akapewa damu, akapakwa kwenye sikio, akanyunyizwa damu ya mwana-kondoo, kuonesha ilikuwa ni damu ya kunyunyizwa. Hii damu ya kunyunyizwa ilinyunyizwa kwa mtu wa Mungu kwa makusudi kabisa ya kumtenga na mambo mengine, ya kumfanya huyu aliyetengwa atembee kwenye kusudi la Bwana, kwa sababu ni damu imemtenga. Damu ya Yesu inenayo mema imemtenga mtu mmoja na kumfanya atembee vizuri na Bwana. Na damu hii inenayo mema imenyunyiza pia kwako. Siku ile ambayo umeokoka, kuna kiwango cha damu kimekupaka. Wewe si wa kawaida, umenyunyizwa damu ya Yesu. Jikubali, sema ndivyo ambavyo, sema ndivyo ambavyo nimeipokea damu. Pige Bwana makofi mengi. Inenayo mema kuliko ile damu ya Habili. Ya. Inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sasa ndugu zangu, kama damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili, basi damu ya Habili pia inanena kwa sehemu. Ndio maana kuna kuliko, ndio maana kuna zaidi. Jambo la muhimu hapa, kumbe damu inanena, ina sauti, inasema. Lakini ya Yesu inanena mema. Ila damu inanena. Ya Habili ilinena, ilibeba sauti. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17. Tuanzie mstari wa 10, Mwanzo 4:10. Mwanzo 4:10. Tunaiona damu ya Habili nayo inanena. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu. Sauti ya nini? Ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sauti ya damu inalia. Damu ya mwenye haki inalia kutoka ardhini, kuonesha damu imebeba sauti, damu imebeba maneno, damu inalia. Na leo watu wengi tuna struggle with eneo la damu, kwa sababu kuna damu ya mababu, damu ya mabibi imemwagwa, bado inalia, bado inadai kitu ambacho kilifanyika miaka iliyopita, inalia kutoka ardhini. Kuna watu ambao wamefungamanishwa na maagano ya damu, kama vile damu ya Habili. Ngoja nikuoneshe hili la muhimu sana. Kaini alipomuua ndugu yake Habili, damu ya Habili ilimsumbua sana, ikamtesa, kwa sababu amemtoa mwenye haki, amemwaga damu.
Mungu ameruhusu iandikwe ili kwamba sokee yoyote mwenye kumwaga damu, hiyo damu atakayomwaga itamsumbua popote alipo. Kuna watu wametoa mimba, wameua, wamemwaga damu, damu ya kichanga inalia, damu haiwezi kumwacha salama huyu kama haijaishughulikia ipasavyo. Kwa damu inenayo mema haiwezi kumwacha salama, itamsumbua popote aendapo, popote arudipo. Kaini alipofanya uaji, maandiko yanasema kizazi cha tano kiitwacho Lameki kilifanya pia uaji. Lango la damu likasumbua kizazi mpaka cha tano, kwa sababu sauti ya damu ililia kizazi baada ya kizazi. Roho ya mauti ilisumbua uzao wa Kaini. Nikuonesha haya maandiko, kitabu cha Mwanzo hapo hapo sura ya 4. Nikuonesha, twende taratibu kidogo. Mwanzo sura ya 4, hebu angalia ule mstari kuanzia, kuonesha kitu kimoja hapa, kuanzia mstari wa 16. Tumeona hapo Kaini kaua. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Mstari unaofuata, Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Kizazi cha ngapi hicho? Cha kwanza. Akamzaa Henoko, kizazi cha kwanza. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Mstari unaofuata, Henoko akamzaa Iradi, kizazi cha ngapi hicho? Cha pili.